Hamza bin Abdul Muttalib katika vita hivi alipigwa mkuki na Wahshi akafa. Wahshi ni katika watu waliofanya mambo makubwa sana. Wahshi kaua mtu bora sana katika Uislamu, na Wahshi kaua mtu mbaya sana katika ukafiri. Wahshi sifa yake, ana mambo makubwa huyo mtu Wahshi. Sasa ukiangalia katika historia, Hamza baada ya kuuawa alizikwa chini ya mlima Uhud, sio pale kaburi la Mus'ab lilipo, ilikuwa yeye kazikwa pengine. Na Mus'ab bin Umair ni katika watu wanaosadikiwa walioshwa na Malaikatur Rahmani katika kifo chake pale. Wahshi alizikwa kwa pembeni hapa. Nani huyo? Hamza bin Abdul Muttalib alizikwa kwa pembeni. Historia inaonyesha mnamo karne ya 16 ilinyesha mvua kubwa sana. Mvua ile ikazoa korongo la ule mlima, lile kaburi la Hamza likafikia mahala likafumuka. Sehemu ya maiti ya Hamza ikatoka juu ya kaburi. Walioiona wallahi wanasema lile burda alilofunikwa Hamza bin Abdul Muttalib, maana siku ile walikosa nguo ya kumfunika Hamza vizuri, ilikosekana nguo ya kumfunika mwanzo mpaka mwisho. Lile shuka lake walipomfunika lilikuwa likifunika uso, miguu inabakia, wakifunika miguu uso unabakia. Watu waliokufa kwa ajili ya dini hao, we hujachanjwa hata kiwembe, unataka kwenda Firdaus. Tena ukisikia habari ya polisi sasa hivi unaaga hapa, pengine wamekuja tu kusikiliza maneno matamu, wewe ndo kwanza unatafuta kwenda kujisaidia. Unajisaidia nini? Lile burda alipokuwa akifunikwa likaonekana akifunikwa uso miguu inaacha wazi, akifunikwa miguu uso inaacha wazi. Wakamfunika uso miguuni wakaweka weka majani. Basi Hamza alionekana katika lile eneo, lile burda alilofunikwa alilozikiwa lilikuwa kama amezikwa asubuhi. Zile damu zilizokuwa zikitoka katika ubavu wake mahala alipochanwa ili atolewe maini yake, ile damu ilionekana mbichi kwenye ile burda. Karne ya 16 amekufa karne ya 7, karne 14, 12 sijui mbele. Niambie wewe, huyu mtu ana thamani gani mbele ya Mwenyezi Mungu? Maiti yangu na yako inasubiriwa na wadudu, ikikaa nusu saa chumbani baada ya kufa tunanuka, sikwambii kaburini. Ikigusa udongo tu ndege tayari wameshaiangalia, wadudu tayari wameshafukunyuka kwenye miili yetu kwa sababu ya maovu na machafu tulionayo. Lakini huyu anafikia mahala karne 10 na kitu mbele, anaonekana mpya kama kafa hivi sasa. Wapenzi wale wakati wa Ottoman Empire, utawala wa Maturuki, wakaihamisha ile kaburi wakaenda kuiweka karibu na Mus'ab bin Umair. Hapa likazikwa kaburi la Mus'ab, hapa likawekwa kaburi la Hamza bin Abdul Muttalib. Baada ya kufikiria sahaba gani basi anaweza kufanana naye katika wale ashabu Uhudi, nani anafanana fanana naye? Ikaonekana Mus'ab bin Umair atafanana fanana na Hamza katika vyeo mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ukiangalia hiyo historia ya huyu Mus'ab bin Umair aliyekuwa mwalimu, habari zake zilikuwa kubwa, kwa sababu hawa ni miongoni mwa maswahaba waliokufa katika hali ya ajabu. Mtu ameoa ndo leo kaoa ndoa leo, amemaliza ndoa kuoa saa 4 asubuhi, anaingia ndani baada ya dhuhuri, anakaa na mkewe, anaanza kukutana naye tu, anasikia jihadi inatangazwa katika adhana ya Bilal bin Rabaha. Anachomoka kwa mkewe, kasahau kuoga, anakwenda front line, anakufa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Vipi mtu huyo habari yake? We ukioa ukiambiwa kutoka tu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu siku mbili, unasema Mtume kasema waliooa wasitoke. Mtume kasema waliooa wasitoke, maana unatafuta pa kupenyea. Mus'ab bin Umair alikuwa katika mazingira hayo, akalazimikiwa kuteremshiwa malaika kutoka mbinguni wamuoshe. Hawa ni katika maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam waliopigana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Sikwambii Umar bin al-Khattab, sikwambii Abi Bakar Siddiq radhiallahu anhu. Wote hawa habari zao ni nzito. Mtu kanunua uwanja wa kufanyia kazi Uwanja unaofanyiwa ibada ya nyumba ya Mwenyezi Mungu unanunuliwa na mtu kama Saidina Abi Bakari Siddiq, mahala ambapo tangu mtume kajenga mpaka kesho kutwa panaendelea kuswaliwa. Alafu wewe unaandika, umekaa hapa Dar es Salaam, mwenda wazimu mkubwa, umeshiba ugali na dagaa, unaandika kitabu chako eti Abi Bakari kafiri. Wewe mwenda wazimu. Mtu ambaye kanunua kiwanja kinafanyiwa ibada tangu zama za mtume mpaka kesho kutwa, watu wanawasamehewa pale, wanafanya kila wanalolifanya. Wewe hujawahi kufanya kazi ya dini, hujanunua hata dirisha la msikiti wa vetenari, eti naona andika kitabu chako meza ya uchunguzi, Abubakari anakwenda motoni. Hivi una akili vizuri? Ndugu zangu Waislamu, tutahadhari na midomo. Amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, viungo viwili vitawapeleka sana watu motoni, nao ni mdomo na farji. Tuangalie vizuri, mkuu wa wilaya na ndimi zina hatari, hazina adabu hata kidogo.